Endete muthako ũrĩkũ?
Hiki ni kijiji cha Goro katika kaunti ya Nyeri, eneo ambalo Lucy Muthoni, kama alivyojulikana na wengi, alizaliwa na kulelewa. Shughuli za kawaida zinaendelea licha ya habari kuhusu kifo cha mwana wao. Nyumbani kwao pamesalia mahame isipokuwa mfanyikazi mmoja ambaye alikuwa anaendelea na shughuli za kila siku za kulisha mifugo. Mfanyikazi huyo ambaye alikataa kuhojiwa anasema aliajiriwa kulinda boma hii baada ya kifo cha kakake mdogo Lucy miaka kadhaa iliyopita. Lakini kwa mzee wa kijiji hicho Charles Wairima, anakumbuka fika utotoni namna walivyocheza pamoja na rika yake Lucy kabla ya kuolewa na rais mstaafu Mwai Kibaki.
Kumkumbuka kwanza kwa hii lami iliwekwa hapa, hii kokoto tuliwekewa hapa, hiyo ndio inafanya sisi tumkumbuke zaidi. Na vitendo vyake hazikuwa vibaya. Alikuwa msichana mwaminifu na mzuri. Wakati sisi tulikuwa tunataka kuweka stima hapa, hii laini hii, tulikuwa tunasema tufanye harambee ya kufanya nini? Ya kuweka stima. Wakati tulikutana ndio tuliandika barua tukapeana, ikaenda huko. Na yeye kusikia namna hiyo alituma watu haraka sana kuja kuweka hii stima. Kwa hivyo hakuna kitu sisi tulitoa. Sasa unajua ukisikia mtu jirani yako au ndugu yako amekufa, utasikia huzuni kubwa zaidi. Sababu ile vitendo alikuwa anatendea wewe au nyinyi hamtaiona tena. Ndio sasa kama yeye kuja kufa ni rambirambi kubwa sana kwa sisi watu wa area hii.
Mita chache kutoka hapa tulifululiza hadi nyumbani kwake eneo la Kanyangi iliyoko Othaya na kuwakuta wafanyikazi wakiendelea na shughuli za usafi wakisubiri wageni. Kamati ya usalama ya Othaya ilizuru nyumbani hapa kuhakikisha kila kitu kiko shwari. Ni dhahiri wakazi na viongozi wa Nyeri kwa jumla wana mengi ya kumkumbuka nayo Lucy, mwanamke ambaye alikuwa mtetezi wa haki za wanawake na mwenye misingi na misimamo thabiti kuhusu familia. Ama kweli Kenya imepoteza shujaa. Mungu aifariji familia ya mwenda zake Mama Lucy Muthoni Kibaki. Winnie Atieno, QTV.
Super.